Baada ya watu wengi kumponda Tanasha na kumwandama kinoma noma kwamba Tanasha anatumia vibaya opportunities alizokuwa nazo, badala yeye ya kutoa hit song back to back ili aweze kupata deal zozote, ambapo alianza kulaumiwa managers wake na kuonekana kwamba hakuna kazi wanaoifanya kwa Tanasha Donna, kitu ambacho kimeibua maswali mengi sana na Tanasha Donna kuonekana kama kukosa raha kutokana na vitu ambavyo vilivyokuwa vikimkabili. Lakini bwana, unajua siku zote maneno yanakuaga na nguvu sana, na ndio maana kitu kinachotokeaga kwa Tanasha akishasemwa, basi au mtu yote akisemwa, basi hujitahidi ili aweze kuziba yale maneno, na yale maneno hawezi kuzibwa kwa maneno kama watu wengine ambavyo wanafanya, lakini huzibwa kwa vitendo. Basi Tanasha Donna amefanya kitu kikubwa sana ambacho watu wengi wamekuja wakamsifia kinoma noma na kuanza sasa kumgea zile shangwe ambazo watu ambazo walikuwa wanategemea. Basi unajua ni kitu gani mtazamaji wangu, kwanza kabla sijaendelea chochote usisahau kusubscribe, lakini pia na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zetu hapa hapa Dar Live Trends. Basi bwana, baada ya kusema maneno mengi sana Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kusema kwamba hivi, bana, mambo ni mengi sana sana mtazamaji wangu wa nguvu, lakini muda ni mchache. Lakini unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, ni kuwa na subira na kuweza kufanya kitu kwa usahihi kabisa. Alisema I got two phones, akimaanisha kwamba amepata simu mbili, ambayo one ni Infinix Note 7 baby. Alafu akakwambia aka hashtag Infinix, Infinix Note 7, Infinix Mobile Kenya, afu akaweka tena adi. Inamaanisha kwamba bana ni noma sana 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 sana. Basi ameweza kupata dili hilo la kuwa balozi wa Infinix na akionekana kuitangaza kinoma noma, ambapo dili hilo aliweza kulipata jana, na kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti kutokana na dili hilo alilolipata. Kwa wale watu ambao walikuwa wanaongea sana kuhusiana na Tanasha Donna kwamba hapati deals, Tanasha Donna amezubaa, sasa deals hizo hapo. Mtu mwingine mwenye maneno yake aje aongee kitu kingine, kwa sababu tunajua kabisa wabongo sisi tumeumbiwa kupondea, hata mtu afanye kitu gani lazima utaendelea kukandia, na hii tu imeiona kwa Tanasha Donna, watu wengi wameendelea kumkandia na kumwona kwamba labda kitu anachokifanya hakina maana. Kila mtu akiongea vitu ambavyo yeye anajisikia, kitu ambacho Tanasha Donna humkosesha raha na kuonekana kwamba anakosa raha kabisa, kwa sababu tumemwona baada ya kusemwa sana kwamba Tanasha Donna amezubaa na anashindwa kuchezea fursa ambazo mtu mzima Diamond Platnumz amemwacha nazo, aliweza kujibu katika Instagram yake na kusema kwamba siku zote uzushi au maneno ya kuzusha au vitu ambavyo si vya kweli vinapokuja katika masikio ya mtu mwenye hekima huweza kufa, ambapo aliweza kupuuza maneno ambayo watu wengi walikuwa wanasema kuhusiana Tanasha, Tanasha vile, Tanasha atafulia muda si mrefu, Tanasha ataanza kusaulika muda si mrefu, lakini Tanasha mwenyewe akaonekana isiwe noma, isiwe njwenjwe, wacha mimi niendelee na mambo yangu na wao waendelee na mambo yao, kwa sababu watu wengi walikuwa wanahisi kabisa Tanasha Donna hatoweza katu bila mtu mzima Diamond Platnumz, lakini lazima tukumbuke kwamba kila mtu ana riziki yake na Mwenyezi Mungu kamshusha duniani na atamgea riziki kutokana na yeye anavyotaka yeye na wala si mtu anavyotaka. Hivyo basi Tanasha Donna kutokana na hiko kitu au kutokana na hilo jambo, basi amezidi kutuonyesha kwamba yeye amejaliwa na Mwenyezi Mungu, hivyo kila kitu kikienda sawa kadri ambavyo kinaenda. Hivyo watu wengi kuona kwamba Tanasha Donna ni noma sana na kuonekana kwamba always amekuwa akifanya kila kitu kikiwa sawa, ambapo watu wengi hawajaweza kuamini kitu ambacho kimemtokea kwa Tanasha Donna kwamba amekula deal muda mfupi sana toka watu waanze kuongeaongea, na watu wengi wa chini chini wakasema deals hizo Tanasha alikuwa nazo, hivyo si kwamba kwa sababu watu wameongea eti ndio deals zikatokea, hapana, bali Tanasha Donna deals hizo zilikuwepo, na hivyo Kuweza kufanya deals hizo sasa hivi si kwamba eti ndo michongo imetokea baada ya watu kusema hapana, ila tu alikuwa anaangalia jinsi gani vitu vitakaa sawa na mikataba itakuwa ya kueleweka. Lakini watu wengi wamekuwa wakimshutumu Tanasha Donna na kumuona kwamba labda hafai Tanasha Donna hivi, lakini kumbe si hivyo hata siku moja. Tanasha Donna amekuwa mwanamke ambaye akijiamini, lakini mwanamke ambaye anapendwa na kila mmoja ambaye anamzunguka, kwa sababu Tanasha Donna si mtu wa kuongeongea sana, wala si mtu wa kuongea vitu ambavyo sio vya msingi. Siku zote Tanasha Donna akiongea bana, anaongeaga vitu vya msingi sana, na hicho ndicho ambacho Tanasha Donna watu wengi humfanya ama kuwavutia watu wengi, kwa sababu Tanasha Donna anaonekana kuwa makini sana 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 katika mazungumzo yake, na watu wengi kuelekea kumpenda sana sana sana. Hivyo basi mtazamaji wangu, watu wengi wamekuwa wakimpenda Tanasha Donna kutokana na vile anavyo act na kutokana na vile watu wanavyomchukulia, hivyo kumuona kwamba Tanasha Donna ni one of the malikia ambao watu wengi wanamkubali kinoma noma. Hivyo watu wengi kujikuta wanampenda sana Tanasha kuliko mtu yoyote yule. Basi Tanasha Donna anaendelea kukimbiza na kila mtu kumsifia kutokana na dili zito alilolipata. Kwa kweli hili inatakiwa kumgea hongera sana Tanasha Donna, kwa sababu kuwa balozi wa simu kubwa kama Infinix Africa ni kitu ambacho si kidogo hata siku moja. Tumeona watu wengi wamekuwa balozi kama kina Wizkid amekuwa akisapoti Tecno, lakini pia watu mbalimbali wamekuwa wakisapoti simu mbalimbali, lakini kwa sasa hivi Tanasha ameingia kwenye Infinix, ambapo watu wengi kusema za ukweli wamempongeza sana na mashabiki wamefurahi sana kuona Tanasha Donna amefika ile sehemu ambayo watu walikuwa wanapiga sana kelele, na hivyo sasa kumaliza yale maneno yote ambayo watu walikuwa wanaongeongea. Hivyo Tanasha Donna anabakia kuwa msanii ambaye amefanya vitu vikubwa sana na vitu ambavyo watu wengi wamevipenda kutokana na vitu alichokifanya cha kuwa balozi wa Infinix. Watu wengi bado wanasubiri vitu vingi sana kutoka kwa Tanasha, na watu wengi wakiwa wanasubiri sana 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 vitu vikubwa sana kutoka kwa Tanasha Donna, ambapo watu wengi wakawa wanasema kwamba Tanasha Donna mfano angekuwa anafanya hivi hivi way back, basi Tanasha Donna ingekuwa sasa tunamfananisha Tanasha Donna labda na Cardi B, Tanasha Donna na watu wengine kabisa ambao wako abroad huko ambao wanafanya vizuri katika industry. Lakini by the way bado hajachelewa na anaonekana kabisa atakuja ku take headline bado, kwa sababu Tanasha Donna anaonekana akiwa ni mnyama kweli kweli ambaye siku zote yupo good, yuko right, hawezi kukosa au hawezi eti kuwa katika sehemu mbaya kama vile ambavyo watu wanavyofikiria. Tanasha Donna bado atabaki kuwa msanii ambaye anapendwa na kuwa msanii ambaye ni mzuri. Hivyo basi mtazamaji wangu, mimi ninaomba ni sign out. Kama una maoni yote unaweza kudondosha hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.